Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tulishuhudia vituko siku ya Jumamosi, wabunge wetu wakiwa pale katika hafla yao ya kutoa basari, ya kwamba dau la ODM ndani ya Mombasa County, Mheshimiwa Harub Khatri ashalitoboa. Tuliona ndugu yetu yule MCA sijui ni Washanzu kama ni wapi 1GB, yale alikuwa kwa akiyazungumza pale kuonyesha uhusiano wa gavana na spika wake sio mzuri, kwa vile spika anaendeleza mikakati ya kuenua wananchi, lakini gavana anaonekana anaendelea kuhadaa wananchi. Si tu yale matamshi alikuwa akiyazungumza gavana kwamba oh, ndugu yangu alifariki sijui na mambo ya mihadarati. Yeye amekaa ndani ya bunge la kitaifa miaka 10, alipeleka msukumo gani ndani ya bunge? Na ndio watu wake wanaathirika wa Mombasa. Hakupeleka. Wabunge tulionao wanazungumzia nini masala haya? Leo angalieni wabunge walioko wa bara waliungana wakapeleka msukumo ndani ya bunge kuhusu swala la nini la mgokaa, na ikabadilishwa na serikali ikawa nini cash crop. Wao wamezungumza vipi kwamba sisi jamii yetu yaumia? Hawajazungumzia. Wakija hapa ni propaganda. Oh, nimeenda polisi Mishi Mboko, oh, nimeenda polisi nikasema, ulipeleka msukumo gani hata ule mkuu wa polisi akaondolewa? Ushawahi kupeleka mswada kwa Bwana Kindiki na mkuu wa polisi akaondolewa katika kituo? Wewe wanaleta propaganda juu ya majukwaa. Hii haiendi boss. Kama kweli Mheshimiwa Abdulswamad ni mwanamume, apige aungane na magavana wengine wapige marufuku migokaa eneo la pwani. Nitajua kweli magavana wanapenda watu wao, kulinda afya za watu wao, lakini wanacheza zebele hawa. Kama kweli ni wanaume, wapige marufuku kwanza tu ya migokaa isiingie eneo la pwani, tutajua hawa ni wanaume. Lakini ni macheza siasa kwa sababu ya kuokota ushuru. Leo angalieni Waiguru amfunga baa Mombasa. Mombasa baa ni nyingi kushinda shule. Nini cha wazuia? Wewe waziri wa trade Bwana Osman, nini kinachokuzuia usifunge baa na mihadarati? Kwa sababu mwaokota ushuru mkubwa. Mimi nasikitika sana kusikia Mheshimiwa Abdulswamad yale aliyozungumza, oh, naomba msamaha. Waomba msamaha nini? Msamaha wa kazi gani? Na wewe vijana wanahitaji ajira, wewe wawafuta. Mheshimiwa Gavana wawafuta. Sasa nani atakayekusamea wewe? Kama leo kubuni ajira hamujui. Tena nikimnukuu MCA wa Miritini asema pesa zinakaa kwa wizara hazitumiki. Wizara ya michezo, mimi niko kwa waziri wa michezo Bwana Ambani, mpaka sasa hatujaona hata uwanja mmoja umeukarabati tu. Hizi pesa zaenda wapi Bwana Mohamed Faki? Alafu tukimnukuu Mishi Mboko, oh, tunahitaji pesa babu na mwamba. Mtuambie zile pesa zilizotengwa kwa Mombasa Municipal Stadium zimeenda wapi? Hizi pesa zilizotengwa na serikali kuu wakati wa Uhuru Kenyatta zimeenda wapi? Nani contractor aliyopatiwa tenda kutengeneza Mombasa Municipal Stadium? Wewe Mishi Mboko, wewe Bwana Ambani, tuambieni ya masala haya. Nyinyi mwachezea watu akili tu bosi. Nyinyi mpatiwe tenda, nyinyi mule, nyinyi mutake pesa nyingine. Kwanza Bwana Mohamed Faki, tunahitaji hizi pesa tuzijue nani alipatiwa contractor wa Mombasa Municipal Stadium. Wewe Mohamed Faki, kwa sababu wewe ndio local governor ambao wapiga oversight. Sasa oversight zako ni nini wewe Mohamed Faki? Kuwadaa wananchi wa Mombasa. Alafu na wewe ni mchezaji wa mpira. Vipi mpira ufariki ndani ya Mombasa? Wewe wachungulia nini wewe? Kwa hivyo Mohamed Faki, wachungulie shimo la panya, kwa sababu wewe ndio unayeidhinisha hizi pesa kutumika matumizi. Lakini leo mkazi wa Mombasa hajui pesa zake za michezo zitatumika kwa njia gani. Sasa wewe ni seneta sehemu gani wewe? Wewe ni seneta wa sehemu gani Mohamed Faki? Alafu waunda vi group vya oversight. Oversight gani wewe mwenyewe uzungumzi lolote? Kwa hivyo sisi tunakushangaa Mohamed Faki, wafanyia kazi watu fulani, ufanyii kazi wananchi wewe Mohamed Faki. Kitu chengine, mimi namshukuru Sana ndugu yangu Nagib Shamsani, kwa sababu ule mkutano ulioandaliwa jana Mjambere nilikuwako, wa ununuzi wa ardhi ndani ya Mombasa kumaliza tatizo la uskwata. Lakini Bwana Shamsani alikuwa kuna malengo mazuri sana kwa wakazi wa Mombasa. Wale walioishi katika manyumba kwa muda mrefu, serikali ina jukumu la kuwanunulia ardhi na kuzigawanya. Lakini gavana Mombasa amegeuza kibati, kwa sababu kaunti pia iko na fedha, ananunulia wale wavamizi ardhi ambapo kwa wale wavamizi hawaelewani na mwenye shamba. Mtu amekaa miaka 7 ati anamiliki ardhi, yeye na mwenye ardhi hawaelewani. Vipi wananunulia ardhi wale? Kwa sababu wale ni kura zao, wakina O, wale ni kura zao. Kuna watu ndani ya Mombasa wamekaa mpaka leo wajukuu ndo wanalipa renti za nyumba. Mbona mwalipia hawa? Lakini wataka kuwanunulia wale wavamizi ardhi, mwalipishe milioni 2, milioni 2.5. Mwawafanyia biashara kama kaunti. Jana nilitamaushwa na waziri wa ardhi Bwana Mado, haelewi anachozungumza masala ya ardhi. Lakini namshukuru ndugu yangu Shamsani, yale alikuwa akiyazungumza ni maneno sadakta kabisa Bwana Shamsani. Tunahitaji Bwana Shamsani ingekuwa amekuwa waziri wa ardhi ndani ya Mombasa County hii. Bwana Shamsani, angalie kwa waziri wa ardhi, lakini mwatuwekea Madoo. Kijana mwenyewe hanjam, haelewi kazi yafanywa vipi Amado. Kitu chengine ndugu zanguni, tumeona mawaziri wengi, yale aliyozungumza ndugu yetu MCA wa Miritini Bwana Kibwana kwamba kuna baadhi ya mawaziri hawafanyi kazi ndani ya county government ya Mombasa. Leo ndio tukamwambia Bwana Governor Abdul Swamad kwamba leo tachagua waziri kwa mfano mawaziri wako, angalia wale mapie wao nkabila zao, kina Thumani wako wapi? Kina Abdalla wako wapi? Huwezi kuchukua waziri wa kutoka Luo Nyanza hata alete PA Abdalla, hawezi, anaajiri watu wao. Nafasi moja ya Mwanati ishapotea. Kama huyu ndugu yetu Dan Manyala alimwahadaa ndugu yetu Jiwe kwamba Jiwe toka Nairobi njoo Mombasa tutakupa kazi. Leo Karama Jiwe alikuwa yuadanganywa na Dan Manyala kuhusu kufanya kazi ndani ya county government ya Mombasa. Kama leo wewe waziri wadanganya kuajiri vijana, waajiri jamii zako katika department yako Bwana Dan Manyala. Huyu ndugu yetu Karama Jiwe ankufanyia kazi ngapi wewe? Wewe Dan Manyala ankufanyia kazi ngapi Karama Jiwe? Hata leo Jiwe hatumuoni tena kwenye mtandao akimuza Dan Manyala. Alikuwa saa zote kwenye mitandao Dan Manyala, kila unapokwenda Dan Manyala. Sasa huyu Jiwe tuambie wewe Dan Manyala alikufanyia nini hata paka leo hajaajiriwa na department yako? Ndio mkaona wakazi wa Mombasa twalia kwamba lazima wanati wawekwe first priority kupata kazi. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nashangaa na Sarai. Sarai, ukitembea na mnuka vumba na wewe utanuka vumba. Ukitembea na mnuka marashi Sarai, na wewe utanuka marashi. Lakini kwa sasa Sarai watembea na mnuka vumba, kwa hivyo wewe utanuka vumba. Kama unamuelewa utaelewa. Sarai watembea na wanuka vumba, na wewe Sarai utanuka vumba. Kwa hiyo hiyo siasa unayoicheza Sarai, hiyo ni siasa ya kitoto, na hiyo ndio itakayo kukosheza kura wewe Sarai. Wewe waona wachengwa, wachenga, kumbe wachengwa. Sarai, ukiona wewe waona wachenga, kumbe wachengwa. Na huku wewe wanuka vumba. Sarai wanuka vumba kikweli kweli. Sisi tulikuwa tunajua wewe una ilmu kubwa, lakini ilmu yako ulionayo Sarai ya kunuka vumba. Na siasa nayoifanya ndugu yetu Mohamed Ali ni siasa ya urongo, kwa sababu masala ya miadarati ndugu yetu Mohamed Ali ungalitable ndani ya bunge, lakini ukijajua majukwaa sisi tuona tuchezea tena zebele, hujatutendea haki.
Leo kama ndani ya poti umeajiri kina Abdalla wangapi? Sisi tunaona jamii yako Mohamed Ali ndio inayoingia ndani ya poti. Tutasema ukweli safari hii. Kwa hiyo Mohamed Ali watafuta kiki. Watafuta kiki safari hii ya kuja kisiasa kujipika. Lakini ile siasa ambayo unakuja nayo ulituletea mambo ya SGR kwa tutia hamasa, miadarati, lakini kila kitu chako Mohamed Ali ni zero. Hatujaona manufaa. Bali nyinyi mwagawanya wanachama wa UDA ndani ya Mombasa, Mohamed Ali na Sarai. Kwa hiyo mimi nasikitika sana William Ruto kwa viongozi hawa wewe kuwapata kipaumbele Sarai na Mohamed Ali, kazi yao ni kugonganisha wanachama wa UDA ndani ya Mombasa. Sisi tunasikitika sana. Na mimi nataka kumpata ushauri wa bure ndugu yetu Abdul Swamad. Kama kweli Abdul Swamad wewe ni mwanamume, ungana na magavana ndani ya jimbo la Pwani, mupige marufuku migokaa. Kwanza wananchi wenu wawe na afya nzuri. Leo baa zimekuwa nyingi, wewe Waziri Osman. Waziri Osman, baa zimekuwa nyingi, hatujaona hata baa moja ukiifunga wewe. Unacheza siasa ya kitoto. Waziri wa michezo ndani ya Mombasa County ajiuzulu, Bwana Ambane. Hamna, leo michezo imekufa, mwachangia nini? Mwachangia Gor Mahia Fanaleki. Lakini mimi namwambia ndugu yangu Abdul Swamad, umechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Harub ashalitoboa dau. Na Harubu vile anavyotembea na mji wa Mombasa amejiuza sana kukushinda wewe ambaye ni gavana. Harubu ana kazi nyingi sana anazozifanya chini chini kwa chini kwa wananchi. Harubu ndio kaona anamwambia 1GB, sema ni nani huyu? Anasema wao anajijua, lakini Harubu anakuenjoy wewe Mheshimiwa Abdul Swamad. Harubu atakuwa tishio baina yako wewe na Harubu. Harubu ana nguvu sana ndani ya mji wa Mombasa. Kwa hiyo ndugu yangu Abdul Swamad, hata ukaomba msamaha kina Harub, Harub anakucheka tu kwa sababu anajua pale anapokanyaga. Na Harub anajiuza sana kukushinda wewe. Wewe zako ni PR Mheshimiwa Abdul Swamad, lakini Harub Khatri ashalitoboa dau. Dau lako ashalitoboa kwamba Harub anakwambia kila siku vijana wanahitaji kuajiriwa. Harub anafungulia vijana mpaka mitaji. Wewe uko wapi? Harubu sielewi huyu ndugu yangu Harubu anapata wapi pesa? Kwa sababu anafungulia vijana mitaji, anajiuza. Lakini Harubu, mnakwambia tena Mheshimiwa Abdul Swamad, Harub dau ashalitoboa kwa sababu hata ma MCA ndani ya Mjambere hatukuwaona ma MCA wako. Kuna vita baina wewe na ma MCA Mheshimiwa Abdul Swamad. Wote ma MCA wako upande wa Harub Khatri. Ma MCAs wako upande wa Harub Khatri. Wewe ni wewe 1GB. Angalia kauli ya MCA wa Miritini aloitoa inaonyesha dhahiri shairi hayuko na wewe bwana Kibwana. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdul Swamad, dau lishatobolewa. Harub Khatri huenda akakutimua wewe. Shukran sana ndugu zangu.